Honor you, my Father, because in you, Jehovah, King of Glory, we are honored. In you, Jehovah, my Father, we are alive. In you, Jehovah, King of Glory, we, my Father, Jehovah, in you we are strong. Father, we thank you because of your word. As you are going to listen, my Father, Jehovah, from you, speak out our lives, my Father, this moment. Thank you because, my Father, I know you've already prepared our hearts, O King of Glory. Hearts that, my Father, are already, my Father, to receive from you, King of Glory. We thank you and we bless your holy name. For it is in Jesus' name I pray and believe. Amen. You may have your seats and let us celebrate Jesus. Tupigie tu Yesu makofi. Na ya Yesu ni ya juu. Hallelujah. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Ni vizuri kujua wewe ni nani. Na ni vizuri kujua Mungu ni nani. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. In him, in Christ, we have our being. Bwana Yesu asifiwe. Kwa Yesu tunaishi. Tunaishi ni kwa sababu ya Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Tunaishi tu ni kwa sababu ya yeye. In him we have our being. Hallelujah. Praise the name of the Lord. Sitapoteza muda mwingi, nataka twende moja kwa neno, na ninajua kwamba Mungu anaenda kukubariki. Fundua kitabu cha Matendo ya Mitume ama Acts. Matendo ya Mitume tutasoma hapo. Hapo ndipo ujumbe wetu utatoka siku ya leo. Halafu nitakupeleka kwa kitabu kingine na zingine. Bwana Yesu asifiwe. Praise the name of the Lord. Chapter 4 verses number 32 hadi 35. Chapter 4 verses 32, mstari wa 32. Ukifika unasema amen. Amen. Mstari wa 32 hadi 35. Chapter number 4, 32 to 35. Inasema, the group of believers was one in mind and heart. None of them said that any of their belongings were their own, but they all shared with one another everything they had. With great power, the apostles gave witness to the resurrection of the Lord Jesus, and God poured rich blessings on them all. There was no one in the group who was in need. Those who owned fields or houses would sell them, bring the money received from the sale, and hand it over to the apostles, and the money was distributed to each one according to his need. Kwa lugha ya Kiswahili, mstari wa 32 hadi 35, jumuiya yote ya waumini ilikuwa moyo mmoja na roho moja. Hakuna hata mmoja aliyekuwa na kitu chochote akakiweka kuwa mali yake binafsi, ila waligawana vyote walivyonavyo. Mitume walishuhudia kwa nguvu nyingi kufufuka kwa Bwana Yesu, naye Mungu akawapa baraka nyingi. Hakuna mtu yeyote aliyetindikiwa kitu, maana waliokuwa na mashamba au nyumba walikuwa wanaviuza na kuwakabidhi mitume. Fedha hizo zikagawiwa kila mmoja kadiri ya mahitaji yake. Bwana Yesu asifiwe. Nimekusomea historia ambayo sisi wote tunaifahamu na tunaijua. Bwana Yesu asifiwe. Praise the name of the Lord. Utanisaidia kusema amen, maana amen inamaanisha na iwe hivyo kwa neno la Mungu. Hallelujah. Amen, amen. Bwana Yesu asifiwe. Nilikuwa nasema nimekusomea tu historia moja hapa ambayo sisi tunafahamu vizuri sana. Na wanafunzi wa Yesu ama kanisa la kale walikuwa na mtindo ambayo walikuwa wamezoea kuifanya. Walikuwa na mtindo jinsi ambavyo Sanctuary of Love tuko na mtindo wa kufanya ibada zetu. Bwana Yesu asifiwe. Walikuwa wakikutana, kuna jinsi ambavyo walikuwa wanafanya mambo yao. Kuna jinsi ambavyo walijipanga kama waamini. Bwana Yesu asifiwe, ama believers kwa lugha ya Kimombo. Hallelujah. Now Biblia inasema mstari wa 32, the group of believers was one in mind. Hallelujah. Ya kwamba jumuiya yote ya waumini ilikuwa moja na roho moja. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini hallelujah. Kwa nini inaitwa group?
Inaitwa grupu ni kwa sababu ilikuwa kundi ambalo limejiandaa moja ambalo ni la kutiana nguvu. Na hii kutiana nguvu haikuwa tu kutiana nguvu kwa mambo mengine, bali ilikuwa kutiana nguvu au kutiana moyo kwa mambo ya Mwenyezi Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Sasa huo mstari wa 32 unasema jumuiya yote, sijui Kiswahili chako vile kina, lakini changu hapa kinasema jumuiya yote ya waumini wanaitwa waumini. Kwa nini wanaitwa waumini? Wanaitwa waumini ni kwa sababu wale ambao wanaamini Yesu Kristo alikufa na akafufuka kwa msalaba, jinsi ambavyo pia sisi tuko hapa tunaitwa waumini. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Walikuwa wanaitwa waumini kama sisi, na ndiposa nataka nikupeleke uangalie jinsi ambavyo waliweza kukaa pamoja. Biblia inasema kwamba waliweza kukaa kwa, ukisoma mstari chapter number 3 mwisho, waliweza kukaa pamoja wakaomba na Roho wa Mungu akashuka. Praise the name of the Lord. Bwana Yesu asifiwe. Kwa wale ambao labda wanaandika, unaweza kuandika hivi: believers lifestyle, ama style ya waumini. Bwana Yesu asifiwe. Praise the name of the Lord. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Unajua kuna mtindo wa Wakristo. Hallelujah. Yule ambaye ameamini ama yule ambaye ameokolewa, kuna mtindo ama kuna lifestyle ambavyo unafaa kuishi. Bwana Yesu asifiwe. Yaani mtu ambaye hajaokoka akikutazama ataweza kusema kwamba hakika huyu jinsi anavyokaa, jinsi ambavyo anaishi ni wa mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Kama mwenzako hasemi amen, umwangalie, umguze kidogo, mwambie sema amen. Bwana Yesu asifiwe. Believers lifestyle. Walikuwa na style ambayo iliweza kufurahisha sana, na style ambayo walikuwa nayo ndio hii. Sikiza vizuri. Jumuiya yote ilikuwa moyo mmoja na moja, moyo moja na roho moja. Ambia mwenzako moyo moja na roho moja, moyo moja moja. Bwana Yesu asifiwe. The believers was one in mind and heart. Bwana Yesu asifiwe. And heart. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ndiyo style ya waumini ambao walikuwa katika hilo kanisa, na tunaambiwa kwamba ni kitabu cha Matendo. Bwana Yesu asifiwe. Kitabu cha Matendo ni kitabu cha aina gani? Ni kitabu ambacho kinaweka rekodi, rekodi jinsi ambavyo unaishi, lile neno ambalo unatoa kutoka asubuhi hadi jioni linaandikwa katika kitabu cha Matendo. Bwana Yesu asifiwe. Na sasa kinaitwa Matendo ya Mitume. Praise the name of the Lord. Haya, sikiza sasa. Hakuna hata mmoja alikuwa na kitu chochote akakiweka kuwa mali yake binafsi, ila waligawana vyote walivyokuwa navyo. Haleluya. Believers lifestyle. Ambia mwenzako believers lifestyle. Sisi ambao tumeokolewa na tunakuja hapa, Biblia inasema kwamba hakuna mtu yeyote ambaye alikuwa anasema hivi ni vyangu, yaani hakukuwa na roho ya ubinafsi. Bwana Yesu asifiwe. Na neno la Mungu kuanzia Genesis hadi Revelation, ile neno linafaa kuapply katika maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe. Hili neno la Mungu kutoka Genesis hadi Revelation ni neno letu. Haleluya. Hakuna mtu ambaye aliandikiwa neno akasema hilo ni lake. Hili neno ni letu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo hakuna yeyote ambaye alisema hiki ni changu. Yaani waumini ambao walikuwa katika kitabu cha Matendo chapter number 4 verses number 32 to 35, yani walikuwa na vitu na hizo vitu ambazo walikuwa nao zilikuwa za wote. Bwana Yesu asifiwe. Wacha nikupeleke nikwambie, na ukumbuke tumeambiwa kwamba walikuwa na roho moja. Bwana Yesu asifiwe. Walikuwa na moyo moja na roho moja. Bwana Yesu asifiwe. Believers lifestyle. Nikupeleke sasa, soma hapo chini. Mitume walishuhudia kwa kuwa kwa nguvu nyingi kufufuka kwa Bwana Yesu, naye Mungu akawapa baraka nyingi. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna mtu yeyote aliyetindikiwa kitu, maana waliokuwa na mashamba au nyumba walikuwa wanaviuza na kuwakabidhi mitume. Fedha hizo zikagawiwa kila mmoja kadiri ya mahitaji yao. Bwana Yesu asifiwe. Unajua kanisa la Kristo sahihi saizi sisi ambao tumeokolewa na tunaitwanga walokole, walokole. Sisi ambao tunaamini Tunasema Bwana Yesu asifiwe. Saa hizi maisha yetu imekuwa ni mimi, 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 mimi. Haleluya. Imekuwa ni mimi, mimi na mimi na maeneo yangu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini hawa waumini ambao tuko hapa, Biblia inasema kwamba walikuwa na moyo mmoja na walikuwa na nia moja na walikuwa na vitu. Biblia inasema kwamba walikuwa na vitu na hakuna yeyote ambaye alikuwa na moyo wa ubinafsi. Hizo vitu ambazo walikuwa navyo, in short, zilikuwa vitu za kuwasaidia wale ambao hawana. Bwana Yesu asifiwe. Praise the name of the Lord. Kwa hivyo nataka nikwambie aje, sisi ambao tumeokoka siku ya leo, sisi ambao tunaitwa wana wa Mungu, nataka nikwambie asubuhi leo, Mungu anatazama tukaweze kukua na nia moja na roho moja, nia moja na roho moja, ndiposa tusikaweze kupatikana, ndiposa ubinafsi tusiweze kupatikana katika miongoni mwetu. Bwana Yesu asifiwe. Ya kwamba nikiwa na hitaji utanipenda na utalishughulikia lile hitaji. Praise the name of the Lord. Utalibeba kama lako. Haleluya. Biblia inasema kwamba huo mstari wa 35, 34, hakuna mtu yeyote aliyetiwa na kitu, maana waliokuwa na mashamba au nyumba walikuwa wanaviuza ili wakaweze kugawia wale ambao walikuwa na mahitaji. Bwana Yesu asifiwe. It is a high time wapendwa, tuamke tuseme ya kwamba tunataka tukaweze kutembea kwa tukaweze kukua na moyo mmoja na nia moja. Bwana Yesu asifiwe. Unajua mtu ambaye ako na nia ama na moyo mmoja ni yule mtu ambaye amekuwa na kusudi. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa hivyo nataka niwahimize asubuhi ya leo wapendwa, sisi ambao tumeitwa, sisi ambao tumeokolewa, sisi ambavyo hawa wapendwa walivyokuwa, ya kwamba hawakuwa na moyo wa binafsi. Praise the name of the Lord. Bwana Yesu asifiwe. Walikuwa na moyo mmoja, walikuwa na roho moja, na walishiriki vitu vyote. Bwana Yesu asifiwe. Na mstari, praise the name of the Lord. Na mstari wa 33 unasema ya kwamba mitume walishuhudia kwa nguvu nyingi kufufuka kwa Bwana wetu Yesu Kristo, naye Mungu akawapa baraka. Bwana Yesu asifiwe. Mahali ambapo wapendwa wanatembea kwa roho moja na nia moja na hawana ubinafsi, yani wanabeba mizigo, achilia baraka. Praise the name of the Lord. Biblia inasema kwamba mstari wa 33, Mungu akawapa baraka mingi. Kwa nini walipewa baraka? Kwa sababu walibebeana mizigo. Bwana Yesu asifiwe. Na walikuwa na nia moja na roho moja. Bwana Yesu asifiwe. Praise the name of the Lord. As a church, kama kanisa, kama waamini, sisi ambao tunaamini, ningewasihi ya kwamba tukaweze kukua na nia moja na tukaweze kukua na roho moja, na ubinafsi usipatikane miongoni mwetu, na Mungu atawachilia baraka zake. Bwana Yesu asifiwe. Ataachilia neema yake, maana umoja wetu. Bwana Yesu asifiwe. Katika kitabu cha Zaburi 133, Biblia inasema nini? Tazama jinsi ilivyo vyema wapendwa kukaa kwa umoja. Hallelujah. Praise the name of the Lord. Unaweza ukasoma, inampendeza Mungu. Hallelujah. Kwa hivyo wapendwa wa Mungu, ningewasihi ya kwamba tukaweze kutembea kwa umoja. Tembea kwa umoja, tutaziona baraka za Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Maana Mungu anaheshimu palipo na umoja. Bwana Yesu asifiwe. Mkiongea kitu kimoja na mkikubaliana, Mungu anaachilia baraka zake. Praise the name of the Lord. Bwana Yesu asifiwe. Nataka tukaweze kwenda katika kitabu cha Wafilipi, tushikanishe na hiyo alafu tumalize. Itawaweka sana. Wafilipi 2, Wafilipi 2:1. Tumefika? Sikia, yes, 2:3 hivyo. Wafilipi 2:1.
2:1 tufike mstari wa 5. Je, 2:2 hadi 5. Philippians chapter number 2 verse 2 to 5. Nasema, basi ikalisheni furaha yangu kwa kuwa na fikira moja, upendo mmoja, moyo mmoja na nia moja. Msifanye chochote kwa moyo wa fitina au majivuno ya bure, muwe na unyenyekevu nyinyi kwa nyinyi, na kila mmoja amuone mwenzake kuwa bora kuliko yeye mwenyewe. Pasiwe na mtu anayetafuta faida yake mwenyewe tu, bali faida ya mwenzake. Muwe na msimamo ule ule aliokuwa nao Kristo Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Praise the name of the Lord. Huo mstari ambao unasema ni mambo ambayo nataka tukaweze kuyaweka katika maisha yetu. Ikalisheni furaha yangu. Ikalisheni furaha yangu. Huyu ni Paulo. Anasema ya kwamba ile furaha ambayo walikuwa na alikuwa amewafunza ikaweze kuendelea. Na itaweza kuendelea namna gani? Itaweza kuendelea ikiwa hivi: kwa kuwa na fikira moja. Mwenzako, kukuwa na fikira moja. Kuwa na fikira moja na kuwa na upendo moja. Sema kuwa na upendo moja, moyo mmoja na nia moja. Haya, sasa nyamaza usikize. Msifanye chochote kwa moyo wa fitina au kwa majivuno ya bure. Muwe na unyenyekevu nyinyi kwa nyinyi. Amen. Muwe na unyenyekevu nyinyi kwa nyinyi, na kila mmoja amuone mwenzake kuwa bora kuliko yeye mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Na kila mmoja amuone mwingine bora kuliko. Ehe, Bwana Yesu asifiwe. Praise the name of the Lord. It is a high time, wapendwa, tutembee kusudi la Mungu na tutukue na nia moja na tukue na fikira moja. Kanisa ambalo liko na kusudi. Bwana Yesu asifiwe. Praise the name of the Lord. Wakati kwamba tunajenga, na wakati huu ambapo tunajenga tuko na nia moja ambayo ni ya kujenga, lakini utapata kwamba kuna wengine ambao wameamua kukua tofauti, wako na mafikira tofauti. Haleluya. Wako wengine wanasema hivi, wengine wanasema hivi. Bwana Yesu asifiwe. Na nimekuambia kwamba Biblia inasema kwa tazama, wapendwa wakikaa kwa umoja inampendeza nani? Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Wakati kama na huu ambapo tunajenga, tunafaa kukua kitu kimoja, tunene lugha moja, tuwe na nia moja, tuwe na kusudi moja. Bwana Yesu asifiwe. Praise the name of the Lord. Ndiposa tukaweza kumaliza huu mjengo. Tukiwa divided, Biblia inasema kwamba hatutaweza. Kwa sababu gani? Wewe unaongea hii lugha na wewe unaongea hii lugha. Bwana Yesu asifiwe. Na Mungu anapokutazama ama anapotuangalia kama watu ambao ametumia kazi yake, ama watu ambao sisi ni waamini, tunaitwa believers. Bwana Yesu asifiwe. Ni believers. Mungu anapotuangalia tuko mgawanyiko, wengine wako huku, wengine wako huku, hata amrisha baraka zake, hata fedha zake. In the name of the Lord. But if we speak one language, tukiongea lugha moja, tunasema tunatoa kila siku, hata kama ni kidogo haje. Hakuna pesa yenye si pesa. Praise the name of the Lord. Hiyo pesa yako hiyo yenye unaona ni kidogo, ukitoa itashikilia mahali. Ambia mtu, hakuna pesa yenye si pesa. Tuongee lugha moja. We are speaking one and you are going to conquer. Praise the name of the Lord. Bwana Yesu asifiwe. Nyumba ambayo iko na mgawanyiko huwa haisongi ama huwa haiendelei. Bwana Yesu asifiwe. But mkiwa mnaongea lugha moja, nia moja, kusudi moja, hata mkikunywa sturungi, hata mkikunywa sturungi mnasonganga, mnaendelea. Bwana Yesu asifiwe. The Lord. Lakini nyumba ambayo haina msimamo, nyumba ambayo hakuna umoja, Hata mkikula nyama hamtasonga because you are not in one. You are not in unity. Bwana Yesu asifiwe. Kanisa, mchana wa leo ninawahimiza kwamba wakati huu si wakati wa mgawanyiko kanisani. It is a high time tukuje pamoja, tujenge kanisa la Mungu, tusonge mbele. Bwana Yesu asifiwe. Tumshinde shetani maana tuko kitu kimoja. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Ukiona mtu pale nje ananigonga, anaongea kinyume na mimi, unamwambia hapana, huyo mtu hatarudi kuniongelelea. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ukimjoin, mkianza kuongea, atapata nguvu ya kuendelea. Na wewe si mmoja wa hii safari. Ambia mwenzako, wewe ni mmoja wa hii safari. Wewe ni mmoja wa hii safari. Wakati ambapo wengine wanaongea kinyume na Reverend na Bishop, wewe uko pale. Na alafu unakuja hapa, unakaa unawasikiza. Wewe si ujiulize tu. Wewe ni baraka unataka ama ni nini? Bwana Yesu asifiwe. Let us speak one language. Bwana Yesu asifiwe. Usijoin mtu yote ambaye anakutoa, anafanya unaua ndugu yako. Praise the name of the Lord. Tuige mfano wa hawa wapendwa. Hao walikaa pamoja na chochote ambacho walifanya waliweza kufaulu. Waliweza kukaa wakaomba Roho Mtakatifu akashuka. Haleluya. Saa zingine bishop anang'ang'ana hapa, sisi tujazwe na Roho Mtakatifu, lakini Mungu akituangalia tumegawanyika, mioyo yetu haiko pamoja. Ndiposa hata Roho wa Mungu hawezi shuka. Atashukaje kwa mioyo ambayo imegawanyika? Hawezi. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Tujazwe na Roho, tujazwe na Roho, lakini hatuko kitu kimoja. Kwa sababu gani? We are not speaking one language. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Tukiongea lugha moja, tuwe na nia moja, tuwe na roho moja, na tukuwe na kusudi moja, tutasonga. Ambia mwenzako tutasonga. Tutasonga, tutasonga. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Na chochote ambacho tunaomba tutakipata. Haleluya. Lolote ambalo unaomba utapata. Praise the name of the Lord. Kunakuwa na maombi ya pamoja. Je, tukiwa hatuna umoja na tunasema kwamba tunakubaliana, tunakubaliana wawili watatu wako kinyume na hawasemi mioyo. Na ndiposa tumeweza kuambiwa hapa tuchunguze sana mioyo ama moyo, maana moyo ndio unabeba kila kitu. Hapo ndipo kunapatikana chemichemi ya uzima. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Tuige mfano wa kanisa ambalo lilikuwa hawa mitume. Bwana Yesu asifiwe. Jinsi ambavyo waliweza kusaidiana wao kwa wenyewe. Biblia inasema kwamba hakuna mtu ambaye alikuwa na hitaji. Kwa sababu gani? Mahitaji yao walikuwa wanasaidiana wenyewe kwa wenyewe. Nikikuona uko na hitaji, nitakusaidia. Na nitakusaidia na ninyamaze, sio niseme. Haleluya. Kama unajua utanisaidia na useme wacha, leave it. Bwana Yesu asifiwe. It is a high time turudi pale kanisa lilikuwa. Turudi pale kanisa lilikuwa, wapendwa. Turudishe kanisa mahali pake. Kanisa lipate kuheshimiwa. Bwana Yesu asifiwe. Kanisa lirudi mahali lilikuwa mwanzo. Praise the name of the Lord. Tusaidiane sisi kwa wenyewe. Saidia mwenzako. Kuwa your brother's keeper. Ukikosa kumuona, tafuta ako wapi. Bwana Yesu asifiwe. Ni nini? Mwenzako hajapata chakula, anakuambia mimi sijakunywa chai, unamwambia ubarikiwe. Ubarikiwe na hata hujanipea hata 20 bob ya kununua. Yes, nitabarikiwa. Lakini sasa ninaenda kulala njaa. Na nimekuambia na wewe uko na 200 umefinyilia kwa mfuko. Unaniambia barikiwa dada, barikiwa dada. How have you helped me? Na ninaenda kulala njaa. Na wewe uko na 500 umeweka. Bwana Yesu asifiwe. Unaniambia barikiwa dada. Yesu ni Bwana, Yesu ni Bwana. Haleluya. Tunaenda mbinguni. Tunaenda mbinguni lakini hujanisaidia yenyewe. Yes, tunaenda mbinguni lakini niko na hitaji, na ndio maana tunaitwa wapendwa. Wapendwa ambao wanapendana. Haleluya. Wanapendana, tunapendana kiaje? Tukisaidiana. Ukiona mwenzako Anakuambia sijakula lunch. Barikiwa, barikiwa. Barikiwa, ninaenda kukula nini? Na uko nayo. Tugawane. Chukua 50, nibaki na hii, nitanunua kitu nikule. Wapendwa, it is a high time turudishe kanisa mahali lilikuwa. Yesu asifiwe. Hebu tuangalie jinsi ambavyo hawa wapendwa walikuwa wanakaa. Biblia inasema kuna mmoja ambaye alikuwa anahitaji, walikuwa wanaleta vitu kwa mitume, nao mitume wanagawanyia wenye mahitaji. Bwana Yesu asifiwe. Si tulete kwa kina Reverend, waangalie wale wako na mahitaji. Bwana Yesu asifiwe. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Yo, hallelujah. Na tukifanya hivyo, kanisa linasonga mbele, litainuka, tutaabudu Mungu tukiwa kwa umoja. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Saidia mwenzako, beba mwenzako, ona mwenzako ni wa maana, angalia mwenzako ni wa maana. Bwana Yesu asifiwe. Mimi niliokoka kwa sababu niliona upendo ambao wapendwa walikuwa nayo, nikasema mimi nitaokoka. Kama wokovu ni huu, mimi nitaokoka. Wokovu wa hapo nyuma ulikuwa tofauti na wokovu wa sasa. Kwa sababu gani? Wapendwa wa nyuma walikuwa wanajaliana sana, lakini sisi tunatosheka na mimi, watoto wangu, mzee wangu, hivyo. You don't care about your brother. Ndio sababu ninaweza niende nilale nje, wewe ukikula hadi utupe, and yet you have a brother who has a need. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Na sio ukisaidia nyamaza. Hallelujah. Nyamaza. Ni wewe na Mungu anakuona. Ukisaidia nyamaza. God will reward you. He will reward you. Bwana Yesu asifiwe. For sure he will reward you. Bwana Yesu asifiwe. Praise the name of the Lord. Tukue na nia moja. Hallelujah. Chapter number 2. Tukue na nia moja, kuwa na fikira moja, upendo mmoja, moyo mmoja na nia moja. Mara nyingi huwa nasikia watu wakisema, oh, sijui hakuna upendo, sijui hakuna upendo. Sababu gani? Labda mtu amekuwa na hitaji, alikuwa kanisa isimame na yeye, lakini unaona. Bwana Yesu asifiwe. Praise the name of the Lord. Bwana Yesu asifiwe. Tuwe na upendo mmoja, tuwe na upendo mmoja, tuwe na upendo mmoja. Upendo. Haleluya. Upendo, upendo, umoja, nia moja, kusudi moja. Haleluya. Kanisa ambalo liko na kusudi moja huwa linapiga hatua, huwa linapiga hatua na linasonga mbele. Bwana Yesu asifiwe. Praise the name of the Lord. Tuige mfano wa hawa wapendwa. Walinifurahisha sana. Yani walikuwa wanabebeana mizigo, walikuwa wanakaa wanatoa matoleo yao, wakitoa sio kwamba mitume wataangalia wenye mahitaji na wataweza kuwapatia. Praise the name of the Lord. Si Mungu atusaidie tu hawa wapendwa. Si Mungu anisaidie nikuwe kama hapendwa. Bwana Yesu asifiwe. Si Mungu asaidie moyo wangu. Si Mungu anisaidie. Bwana Yesu asifiwe. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Mungu atusaidie. Kanisa la Sanctuary of Love, mahali ambapo upendo unamwagika, umejaa. Tuwe kama hilo, tuwe kama hiyo title. Bwana Yesu asifiwe. Tuwe kama jinsi ambavyo inasema kanisa la upendo. Kanisa la upendo. Hallelujah. Kanisa ambalo ni la upendo. Kwa hivyo chochote ambacho kinaendelea hapa kinafaa kiendelezwe na upendo. Yaani upendo unafaa kuwa umefunika kila mahali. Hallelujah. Praise the name of the Lord. Kosa kumuona mwenzako, mjulie hali. Hallelujah. Praise the name of the Lord. Ukiona hitaji, msaidie. Ukiona hitaji la ugonjwa, msaidie. Hitaji la fedha, saidia. Praise the name of the Lord. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Hallelujah. Tuangalie, unaweza fungua. Nataka tuone jinsi ambavyo sisi tukaweze kujielewa sisi ni akina nani, maana Mungu ametuinua kiwango, na wakati unavyojielewa utafanya haya mambo bila kushurutishwa ama bila Bwana Yesu asifiwe. Utafanya haya mambo bila kulazimishwa. Unaweza ukasoma tu First Peter chapter number 2 verses 9 to 10. Inasema hivi: bali ninyi ni uzao mteule, ukuhani wa kifalme, watu wa milki ya Mungu, mpate kuzitangaza fadhili zake yeye aliyewaita toke gizani mkaingia katika nuru ya ajabu. Ninyi mliokuwa kwanza si mataifa, bali sasa ni taifa la Mungu. Mliokuwa hamkupata rehema, bali sasa mmepata rehema. Bwana Yesu asifiwe. Bali sasa ni taifa la Mungu. Bali sasa sisi ni taifa la Mungu. Sisi kanisa la Mungu tumeteuliwa. Bwana Yesu asifiwe. Tuliokuwa hatuna rehema, hatujapata rehema, sasa rehema. Bwana Yesu asifiwe. Praise the name of the Lord, wapendwa. Kwa hivyo ninajua kwamba Mungu atakusaidia ujielewe, uelewe kwamba wewe ni mtu ambaye umechaguliwa na Mungu, na wewe ni mtu wa milki ya Mungu. Wewe ambaye haukuwa umepata rehema na sasa una rehema. Bwana Yesu asifiwe. Yaani umerehemiwa tu na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Na hivyo wapendwa, it is a high time tufanye jinsi ambavyo neno la Mungu linasema. Na nitasisitiza sana katika kitabu cha Wafilipi, hiyo chapter number 2 mstari wa 2 hadi 5, ya kwamba tuwe na fikira moja. Bwana Yesu asifiwe. Tuwe na fikira moja, upendo moja, na moyo moja, na nia moja. Bwana Yesu asifiwe. Praise the name of the Lord. Bwana Yesu asifiwe. Iwe na mtu wa kutafuta faida yake mwenyewe. Tafuta faida ya mwingine. Tafuta faida ya mwingine. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo inaonyesha ya kwamba chukulia mtu mwingine ama mpendwa mwingine kukuwa bora kukuliko. Bwana Yesu asifiwe. Praise the name of the Lord. Chukua mwingine yeye ni bora kuliko. Na hapo ndipo mahali huwa tunaanguka mtihani, kwa sababu mimi ninajiona kuwa bora kuliko mwingine. Haleluya. Wakati utajiona kuwa bora kuliko mwingine, ujue wewe pia hauna nia moja, hauna moyo moja na hauna upendo moja. Wewe uko kwingine. Haleluya. Sisi tumeambiwa kwamba tukue na fikira, saidie kusema tukue na fikira na upendo na nini ingine? Sema kwa sauti, na nini ingine? Moja, nia moja, kusudi moja. Praise the Lord. Kwa hivyo tumeitwa sisi watu wa Mungu tukue na fikira moja. Na watu ambao huwa wanakuwa na fikira moja ni watu ambao mawazo yao yanafikiria kitu kimoja. Hatuna biashara ingine. Biashara yetu ni kukaa ufalme wa Mungu. Hatuna biashara zingine. Bwana Yesu asifiwe. Mimi sijui kama uko na biashara zingine, lakini ninajua kwamba sisi tumeokoka na kusudi moja. Na kusudi letu hapa ni kusaidiana ili tukaweze kufika mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Tukaweze kuondolewa zile vizuizi zote ambazo zinaweza kutuzuia. Haleluya. Ndiposa unapatikana hapa. Kwa hivyo tuko na nia moja, na fikira moja, na moyo mmoja. Moyo mmoja, tukue na moyo ambao unaongea kimoja. Praise the name of the Lord. Bwana Yesu asifiwe. Hapa kwa upendo pia tusisahau, tukue na upendo moja. Praise the name of the Lord. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ninajua kwamba tukifanya hivyo tunaendelea. Pia mwenzako, tunaendelea. Tunaendelea tukiwa na nia moja, tukuwe na fikira moja, tukuwe na upendo moja, tunaendelea. Haleluya. Watu ambao wako na kusudi moja wanaongea mamoja. Watu ambao wako na nia moja wanatembea pamoja ili wakaweze kusaidiana. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Tuko na kusudi moja. Kusudi moja ni kufika mbinguni. Kusudi moja ni kusaidiana. Haleluya. Praise the name of the Lord. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Tutakuwa na kusudi moja, tutakuwa na nia moja, tutakuwa na upendo mmoja. Pigia tu Yesu makofi. Haleluya. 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 Amen. Asifiwe. Anajua kwamba, unajua Biblia inasema nini? Ukiona nimeenda sana mnainua mkono hivi. Inue tu hivi.
Ukiona nimesonga sana unainua hivi chini. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Nilikuwa nakwambia katika kitabu cha Amos 3:3. Biblia inasema kwamba watu wawili hawawezi kutembea pamoja pasipo na makubaliano. Bwana Yesu asifiwe. Watu wangapi? Wawili hawawezi patana pasipo na makubaliano. Mimi na wewe tuwe na kitu kimoja ambacho kina tukaweze kutembea pamoja. Bwana Yesu asifiwe. Na Kiingereza nasema aje kwa lugha ambayo ni ya mtaani ama lugha ambayo ni ya wazungu walisema. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Imepotea. Haleluya, nitakumbuka nitakwambia. Bwana Yesu asifiwe. Ya kwamba watu wawili, oh, nimekumbuka. Birds of the same feathers they flock together. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Watu wawili wakuwe na makubaliano, lazima wawe na kitu moja ambayo inawashikanisha. Bwana Yesu asifiwe. Mimi na wewe ni nini ambayo inatushikanisha? Kitu ambacho kinatushikanisha hapa ni Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Praise the name of the Lord. Yule ambaye anatushikanisha hapa ili mimi na wewe tupatane ni Yesu Kristo. Tumepatana hapa ni kwa sababu gani? Ni kwa sababu ya Yesu Kristo, si kwa jambo lingine. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Ni hivi, kitu ambacho kitatupatanisha hapa ni Yesu Kristo. Tuko hapa kwa sababu ya Mungu. Haleluya. Na tukiwa hapa kwa sababu ya Mungu, hebu tufanye yale ambayo tunatakana kuyatenda. Praise the name of the Lord. Bwana Yesu asifiwe. Wewe ukiwa ni kijana utembee na mwizi, hata kama hautakuwa umeiba, utaitwa tu wewe ni mwizi. Si ni ukweli? Wewe ukitembea na usherati, huwa haufanyi usherati, na watu wanakuona watasema yule msichana hatumuoni vizuri, anatembea na nani yule? Watakuwa na maswali. Bwana Yesu asifiwe. Ikiwa umeokoka na utembee na mtu ambaye hajaokoka, sasa mnakubaliana aje? Lazima kuwe na kitu moja ambayo inawafanya mtembee pamoja. Aidha mmoja ameokoka, mwingine hajaokoka, lakini kuna tu jambo ambalo linawashikanisha pamoja. Labda wewe ni mtu wa miguu miwili, umeweka mwingine huku, hauko baridi, hauko moto. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo mimi na wewe tuko hapa kwa sababu tunakubaliana. Tuko hapa kwa sababu we have one thing in common. Na ile common ambayo tuko nayo, sisi wote tumeokoka. Sisi wote ni waumini. Bwana Yesu asifiwe. Tunaitwa wapendwa. Bwana Yesu asifiwe. Yaani tunapendana, yani wapendanao. Haleluya. Wacha ile tabia ambayo ni ya wapendanao ikaweza kudhihirika katika maisha yetu. Haleluya. Ile tabia ambayo tuko nayo in common, mtu anapokuona anasema hakika yule ameokoka, hakika hili zuri. Haleluya. Praise the name of the Lord. Bwana Yesu asifiwe, wapendwa. Haleluya. Tukuwe na ile tabia ambayo ni ya kiungu, tabia ambayo ni ya utofauti na wa ulimwengu. Bwana Yesu asifiwe. Tabia ambayo inaambatana na Sanctuary of Love. Haleluya. Tabia ambayo inaonyesha uungu, utofauti, mtu ambaye ni wa milki ya Mungu, mteule, amechaguliwa, ameonewa rehema. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Si Mungu atusaidie tukuwe na hii tabia ya kiungu, tabia ambayo inapatikana, tabia ambayo inampendeza Mwenyezi Mungu, tabia ambayo ni waumini walikaa pamoja na Roho Mtakatifu akaweza kushuka, wakaweza kuongea kwa lugha moja. Bwana Yesu asifiwe. Praise the name of the Lord. Wakaweza kuongea kwa lugha ambayo ni mgeni, watu wakashangaa. Ni kwa sababu gani? Ni kwa sababu walijielewa. Haleluya. Walijielewa ni akina nani katika huu ufalme. Jielewe, ambia mwenzako jielewe Bwana. Jielewe. Wewe ni nani? Who are you? Wewe ni nani katika huu ufalme? Who are you in this kingdom? Who are you? Bwana Yesu asifiwe. Who are you in this kingdom? Who are you in this sanctuary of love? Wewe ni nani?
Tuko pamoja ama ulikuja kushindikiza wengine? Eh? Wewe ni mfu unayetembea. Bible study. Eh? Bwana Yesu asifiwe. Mfu ambaye anatembea. Jielewe wewe ni nani. Bwana Yesu asifiwe. Na tunapojielewa sisi ni akina nani, ninakwambia kwamba hatutang'ang'ana. Roho mgawanyiko hautakuwa. Bwana Yesu asifiwe. Roho wa fitina, roho wa majivuno ambao tumeambiwa hapo, hiyo roho haitakuwa. Why? Because you know yourself. Wewe ni nani? Who are you? Ambia mwenzako, who are you? Are you one of us? Tuko pamoja kweli? Ambia mwenzako, na kama hakujibu, jua ya kwamba labda tuko pamoja katika hii safari. Tuko pamoja katika hii safari ya ujenzi. Tuko pamoja. Ama we ni wale ambao wanasema kinyume? Eh? Si mnajua vile huwa wanaongea. Wewe, are you joining them? Na bado unakuja hapa unataka hii neema ikufanyie kazi. It will not work for you. It will not work for you. Why? Because already umeshakataa ile neema. Yes, unakuja unakaa hapa na bado unatoka, you speak against the. It will not work for you. Kwa hivyo wapendwa, let us understand ourselves. Tujielewe sisi ni akina nani. Na tumaanishe, it is a high time tumaanishe katika huu ufalme. Utapatwa kama bado haujaamua. Bwana Yesu asifiwe. Praise the name of the Lord. Tuachane na migawanyiko. Migawanyiko haisaidii. Migawanyiko inabomoa. Tusibomoe. Bwana Yesu asifiwe. Tusibomoe na migawanyiko. Hallelujah. Praise the name of the Lord. Haisaidii, badala yake inabomoa na haijengi. Praise the name of the Lord. Sema tu amen. Halafu pigia tu Yesu makofi, maana yeye ni wa ajabu. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Sijaona mtu akiinua mkono, kwa hivyo mimi nitaendelea. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Praise the name of the Lord. It is a high time, wapendwa, tubadilishwe nia yetu, maana nia yetu ndiyo ambayo huwa inaharibu mambo. Nia yetu ndiyo ambayo huwa inaharibu baraka za Mungu. Hallelujah. It is a high time tukuwe transformed hapa. Bwana Yesu asifiwe. It is a high time tukuwe transformed in our minds. Nia yetu ibadilishwe, tukuwe na nia ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Nia yako ikibadilishwa, kuwa na nia ya Mungu, ndio tutakuwa pamoja, tutakuwa na kusudi moja, because you already have been transformed. Your mind has been transformed. Nia yako imegeuzwa. Bwana Yesu asifiwe. Unajua moyo na nia zinafanya kazi pamoja. Kwa hivyo it is a high time, wapendwa, tukubali Mungu aturekebishe, tukubali Mungu atubadilishe nia zetu, na hatutakuwa na shida mahali popote. Bwana Yesu asifiwe. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Tukishageuza nia yetu, upendo hautakuwa shida. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema kwamba tuwe na nia moja, upendo mmoja. Kuwa na upendo mmoja ikiwa hatujageuza nia yetu? Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo it is a high time tukuwe na nia ambayo imegeuzwa, nia ambayo imefanywa upya na Mungu, nia ambayo ni mpya. Praise the name of the Lord. Bwana Yesu asifiwe. Tubadilishe nia zetu, tugeuzwe nia zetu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Ndiposa Mungu atatusaidia. Mungu atatusaidia. Bwana Yesu asifiwe. Hapo kwa upendo na moyo moja na nia moja, hayo maneno ni ya nguvu. Upendo mmoja, nia moja na moyo mmoja. Upendo mmoja, nia moja na moyo mmoja yanafanya mambo yanatendeka. Haleluya. Na ujione bora, usijione bora kuliko mwenzako. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Mfano, tuige mfano wa waumini wale ambao walikaa pamoja wakasema ya kwamba hatutakubali mmoja wetu aumie, mzigo ya mwingine, shida ya mwingine ni shida yangu. Bwana Yesu asifiwe.
Tubebeane mizigo, tusaidiane sisi wenyewe, sisi kwa sisi. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Inua mwenzako. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Na tukifanya hivyo tutasonga. Tukifanya hivyo tutaziona baraka za Mungu, maana Mungu anapendezwa na wapendwa ambao wanakaa kwa umoja, na mahali ambapo pamoja pako na upendo. Hawaoni ugumu wa kupenda, wanapenda bure, maana wanaelewa ya kwamba Mungu aliupenda ulimwengu na hata akamtoa mwanawe ili mimi na wewe, haleluya, tupate uzima wa milele. Kwa hivyo you will love for free because God first he loved us. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo angalia hapo sana mahali pa upendo. Tafadhali wapendwa, tukae jinsi ambavyo kanisa linafaa kukaa. Tukae jinsi ambavyo kanisa la kwanza lilifanya. Turudishe kanisa mahali pake. Turudishe mahali ambapo kanisa linafaa kukua. Bwana Yesu asifiwe. Tusichekelewe na watu wa dunia. Najua Muislamu anasaidia mwingine, anasaidia sana, na waangalie huwa wanasonga mbali, sababu wakiona hitaji la mwingine wanalibeba kama lao. Lakini sisi Wakristo tumewachwa nyuma. Haleluya, tumewachwa nyuma kabisa, kwa sababu nimekuwa tu ni mimi na maisha yangu. Mungu atusaidie, isikuwe tu ni mimi na maisha yangu, nikaweze kuangalia mwenzangu ambaye aliumbwa kwa mfano wa Mungu, yeye akiwa maana kuniliko, na sitaangalia makosa yake, sitaangalia, nitamsaidia kwa kuwa ninajua kwamba Mungu atamrisha baraka zake. Bwana Yesu asifiwe. Pigia tu Yesu makofi. Hakika neno la Mungu ni tamu. Hakika neno la Mungu ni tamu. Neno la Mungu ni uhai, linatupa uzima. Inuka tu kwa miguu yako. Hallelujah. Thank you. We bless you because of your word. Thank you, my Father Jehovah, because Jesus, you shall help us, my Father, put this word, my Father, in action. Thank you because of each and every heart, my Father, King of Glory. Help us, my King of Glory. Help us, my Father Jehovah. Help us, my Father, King of Glory, to do your will. We thank you and we bless you. In Jesus' name we pray and believe.